Simon Chelugui, wape makofi ya Simon Chelugui. Asante sana. Tuko hapa na mbunge pia wa Mogotio, Bwana Kiborek. Haya, asante sana. Kwani sasa nyinyi, kwani huyu Kiborek, haya wewe sema moja basi. Public demand.
Salala. Marigat oye! Marigat oye! Tusalimiane mpaka kule barabara kule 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 kule. Harambee! Harambee! Asante sana Your Excellency, na karibu Baringo. Yangu ni mambo mawili tu Your Excellency. Mawili peke yake. Kwanza Your Excellency ni kukushukuru kwa kuja Baringo na nikupee report form kwamba ile mambo tuliongea nayo wakati tulichaguliwa ya maendeleo ya Baringo hii yetu kuanzia kule Mogotio mpaka kule Tiaty umetimiza kama 80%, sababu niko na notes. Nikushukuru sana Your Excellency. Ya pili, kuna watu wanasema wewe unasema uongo. Nataka niwaulize tu kwa dakika moja, na sijui kamera iko wapi, sababu hiyo watu wako kwa hii mkutano, watu ya kuongea mbaya wako kwa mahali ingine. Your Excellency, wakati uliomba kura uliahidi ya kwamba utajenga stadium ku promote sports ya Kenya. Hivi leo umejenga Talanta Stadium. Hivi leo umejenga stadium zingine ndogo ndogo 30 katika Jamhuri ya Kenya. Rais, umejenga Sports Academy ikiwemo Nyeko Mogotio 37. Rais, wakati uliomba kura uliahidi ya kwamba utashughulikia mambo ya universal health coverage. Hivi leo SHA ambayo ilikuwa ni NHIF ilikuwa na watu milioni 5 walikuwa wameregister. Umeregister wa Kenya milioni 27 katika SHA na umeweza kuleta mambo ya universal health coverage ikuwe reality. Rais, uliahidi manyumba ya affordable housing ya kwamba ukichaguliwa utajenga manyumba ya affordable housing. Rais, leo umezindua moja Marigat, umejenga manyumba karibu units karibu 250,000 katika Jamhuri ya Kenya. Umejenga masoko 500 katika Jamhuri yetu ya Kenya. Rais, ukiomba kura pale Kabarnet ulituahidi ya kwamba hii insecurity iko Baringo utamalizana nayo. Tukiongea saa hizi tuko na amani, rais wetu. Rais, uliahidi ya kwamba mambo ya mbolea utashughulikia kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 2,500. Rais wetu, uliahidi ya kwamba mambo ile ya funding model ya university utashughulikia, umeshughulikia. Rais, ile mambo yote ulitumia, mambo ya bonus ya sukari, mambo ya kahawa, yote umefanya naye kazi rais. Ile mambo watu wako na shida na wewe ni watu watatu, Your Excellency. Moja ni ile mtu wako na shida na sura yako ambaye labda wewe si mweupe vile anataka. Ya pili rais, ile mtu rais anaweza kuwa na shida na wewe ni ule mtu anaitwa mtu ya imani ndogo, inaitwa doubting Thomases, enye waamini ya kwamba ukisema utajenga barabara ya Mau Summit Rironi utajenga, wenye waamini ya kwamba nyumba ya affordable housing itajengwa hapa. Hao watu ya doubting Thomases wako na shida na wewe Your Excellency, lakini in the next one year ukishafanya hiyo mambo yote wataokoka juu wataona mambo umefanya. Ya tatu, Your Excellency, wale watu wako na shida na wewe ni ile watu Your Excellency ambaye wako na shida ya ukabila. Labda kabila yako haikai vile inafaa ya president ikae, lakini hiyo si makosa yako Your Excellency, hiyo ni makosa ya Mungu. Haukuchagua mahali ya kusaliwa, haukupanga mahali utasaliwa, hiyo si makosa yako rais. Ni kweli ni kweli si kweli? Yale mambo rais yote alisema ametimiza yote, ama ako barabara ya kutimiza. Huyu muungwana anatosha tuta ama toshi? Huyu rais wetu ni tuta ama si tuta? Your Excellency, tunakuahidi hapa Baringo ya kwamba wewe utachukua kura 100% hapa Baringo sababu ya kazi tumeona. Ya mwisho rais, wakati mimi nilichaguliwa nilikuwa kijana mdogo sana. Ingawaje bado niko kidogo, nilikuwa mdogo zaidi hiyo siku. Your Excellency, ulikuja kuniombea kura Kabarnet na ukakuja Mogotio ikinyesha. Ukaambia watu ya Mogotio, mniamini, mnisaidie mtoto wangu niende nifunze ya kazi. Rais, sisemi nimejua sana, Lakini niko na hakika ya kwamba ile mambo watu ya Mogotio walinituma yote, bado kuna tu changamoto ya stima moja mbili na barabara moja mbili. Yale mengine yote walinituma tumetimiza, lakini si kwa uwezo yangu, ni sababu yako na serikali yako na kunishika mkono. Your Excellency, vile ulinishika mkono, vile ulinishika mkono rais, mpaka nikawa mtu, naomba ushike mkono hii kijana Chemitei. Hiyo namna hiyo upange yeye mpaka akawa mtu. Nashukuru sana, asanteni sana. Nawapenda sana, nawapenda Marigat. Marigat nawatolea kofia. Igwe, Igwe, Igwe. Asante sana.
Kijana ako na maneno gani huyu? Eh? Unajua huyu kijana nilienda kumwombea kura pale Mogotio, si ndio? Alikuwa kijana kweli mdogo, lakini Mungu ni nani bwana? Eh? Huyu kijana sasa anatosha ama hatoshi? Si anatosha? Pongezi my friend. Kuna wabunge wengine ambao hawako hapa.